On this altar, among the elders who are kneeling here,
Katika madhabahu haya, katika wazee ambao wamepiga magoti hapa, tuko na MCA.
we have an MCA. I want to speak to the politicians using you as a point of contact, my son.
Nataka kunena kwa wanasiasa kukutumia mwanangu.
We elected you in love.
Tuliwachagua katika upendo,
We elect you with a hope
tulikuchagua na tumaini, lakini tafadhali
that at least we can have someone
angalau tuwe na mtu
upon whose shoulders we can lean our heads for some time.
ambaye kwa mabega yake tunaweza egemea vichwa vyetu kwa wakati fulani.
Makazantarababa.
Ebo,
We elected you, my daughter,
tuliwachagua binti yangu, angalau na tumaini ya kwamba wewe ni mtu
at least with a hope that you are someone who can cry on our behalf
ambaye anaweza lia kwa niaba yetu
in that particular office so that the government can relieve us of the academic weight of our children.
katika ofisi hiyo, ili kwamba serikali inaweza kutupumzisha uzito wa elimu ambayo tunapata kwa watoto.
Mbona unatutapikia?
Mbona unatutapikia?
Mbona unatuharia?
Mbona unatuharia?
Mbona unatutusi?
Mbona?
Mbona kila wakati tunapochukua kipaza sauti ni malumbano na vita na moyo wa uchungu na hasira na matusi on social media na kulipizana kisasi na kuweka machungu katika mioyo ya watoto yatima, ya wamama wajane, ya watu wa bodaboda, ya mama wauza mboga?
Kisa visasi.
Mbona uende uhire goons wakuje watuharibu tena?
Kwa nini?
Unatutusi kwa kura tuliyokupa.
Kwa nini?
Twakuomba katika jina la Yesu, ujue kuanzia leo katika haya madhabahu Mungu akusamehe.
Jina la Yesu. Iwe kuanzia leo. Yes. Mungu akusamehe.
Badilisha moyo wako, maana tumekusamehe.
Badilisha moyo wako. Yes.
Badilisha moyo wako, ututumikie jinsi tulivyokutuma.
Badilisha moyo wako. Tumikie. Yes.
Lakini hata usipotutumikia, basi na sisi tunakuacha kwa mikono ya Mungu afanye na wewe anavyofanyanga na watu wenye kiburi.
Yes. Yes.
Hana akalia katika njia ya wimbo, akasema sasa ninajua ni Mungu anayeinua na Mungu anayeshusha, anaviinua vilivyo vidhaifu, kuaibisha vyenye nguvu.
Yes. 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 Anayeshusha. Yes.
Ikiwa hautanyenyekea, basi na aibu ya kiungu ikayafate maisha yako pamoja na nyumba yako.
Yes.
Lakini ikiwa utanyenyekea, sawa na Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14, basi kwa wewe unaisikia sauti hii na upate kutubu, basi na Mungu akakusamehe, akaponye maisha yako, aponye nafasi yako, akupe kibali na watu na kuponya taifa la Kenya kupitia kwako.
Yes. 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 Ali.
I speak it again.
Nena tena.
Oh God, it is well with the land of Kenya.
E Mungu, ni vyema nchi ya Kenya.
Stand up your hands.
Simama kama Mungu akubariki.
God bless you. You can take your seats in Christ.
Wewe ulinijua nikiwa tumboni mwa mama yangu, kama Yeremia umeniita kwa umri mdogo, mawimbi yajapo ni kwako mimi nakimbilia, ngome imara, msingi wangu, baba yangu, unasema kwamba wewe ndiwe baba kwa wote.